Na hii ni simulizi ya kundi la vijana waliokwama katikati ya milima mikubwa yenye barafu kali zaidi ya siku 72. Ilikuwa tarehe 13 Oktoba mwaka 1972. Kundi la vijana kutoka nchini Uruguay lilikuwa limepanda ndege kuelekea Chile. Wengi wao walikuwa wachezaji wa timu ya rugby, vijana wenye ndoto kubwa. Walikuwa wakicheka, walikuwa wakipiga stori na matumaini ya kushinda katika mechi yao. Hakuna kamwe aliyefikiria kwamba safari hiyo ingeandikwa katika vitabu vya historia duniani. Ndege yao ilipoanza kuvuka katika milima mirefu ya Andes Mountains, hali ya hewa ilibadilika ghafla. Ukungu mzito ulitanda, upepo mkali ulianza kuvuma, rubani alianza kupoteza mwelekeo. Ndani ya sekunde chache, hali hii ikawa mbaya zaidi. Ndege ilianza kuyumba, abiria walishikana kwa hofu, wengine walianza kusali, kisha kulitokea mlio mkubwa wa kutisha. Ndege iligonga mlima, sehemu ya mabawa ilikatika, mkia wa ndege ulivunjika. Ndege sasa ikaanza kusagika kwenye barafu kwa kasi kubwa. Vilio vilisikika kila pande. Ndani ya dakika chache kila kitu kilitulia tuli. Lakini kimya hicho kilikuwa cha majonzi. Watu wengi walikuwa wamefariki papo hapo, wengine wao walijeruhiwa vibaya sana. Walionusurika walijikuta katikati ya jangwa la barafu. Hakukuwa na miti, nyumba na wala msaada, ila walizungukwa tu na milima mirefu yenye theluji kila upande. Baridi ilikuwa kali kupita maelezo, joto nalo likashuka hadi kiwango cha kugandisha damu. Usiku ulipoingia, hali ikawa mbaya zaidi. Walijikusanya ndani ya mabaki ya ndege kujikinga. Wale waliokuwa na majeraha walilia kwa maumivu makali. Hakukuwa na madaktari wala dawa ama chakula cha kutosha. Walichokuwa nacho ni vipande vidogo vya chokoleti, biskuti chache na divai kidogo. Waligawana kila kitu kwa tahadhari kubwa. Walijua walipaswa kuhifadhi kila tone. Siku ya kwanza hakuna aliyekuja katika eneo la tukio. Walitazama angani kila waliposikia sauti ya ndege. Walipunga mikono, walipiga kelele, lakini hakuna aliyewatazama wala kuwaona. Kadri siku zilipita, tumaini lilianza kufifia. Njaa ilianza kuwaadhibu, miili yao ilidhoofika, wengi walianza kukata tamaa, lakini bado waliamini kuwa msaada ungefika. Kisha siku moja walifanikiwa kuwasha redio ndogo walioipata kwenye ndege. Walikuwa na matumaini makubwa, walidhani wangesikia taarifa za uokozi. Badala yake walisikia jambo lililowavunja moyo kabisa. Serikali ilikuwa imesitisha operesheni ya kuwatafuta. Walikuwa wametangazwa kuwa wamefariki. Kwa sekunde kadhaa hakuna aliyesema neno. Walitazamana, wengine walilia machozi. Walikosa nguvu hata ya kuzungumza. Ilikuwa wazi sasa hakuna mtu angekuja kuwaokoa. Kama wangetaka kuishi, ilibidi wajisaidie wenyewe. Lakini kuishi katika mazingira yale haikuwa rahisi. Walihitaji chakula na hawakuwa nacho. Njaa iliwatesa kiasi cha kutisha. Siku zilivyopita, walizidi kuwa dhaifu. Walijua kuwa kama wasingepata suluhisho wote wangefariki. Walilazimika kufanya maamuzi magumu sana ya kuendelea kuishi. Ilikuwa moja ya nyakati ngumu zaidi katika maisha yao, maamuzi yaliyowafanya wengi baadaye washindwe kuamini walichopitia. Lakini kwao ilikuwa kati ya kufa au kuendelea kupigania maisha. Kana kwamba mateso hayakuwa ya kutosha, usiku mmoja tukio jingine baadaye lilitokea. Maporomoko makubwa ya theluji yaliangukia mabaki ya ndege. Wengi walifunikwa, baadhi walikufa papo hapo. Walijitahidi kujichimbua kutoka chini ya theluji. Baridi ilizidi, tumaini likazidi kufa, lakini bado hawakukata tamaa. Hatimaye vijana wawili waliamua kufanya jambo la kishujaa. Walijitolea kuvuka milima ya barafu kutafuta msaada. Lilikuwa jambo la karibu kutowezekana. Hawakuwa na vifaa vya kupanda milima, hakuna ramani, hakuna chakula cha kutosha, lakini walijua walipaswa kujaribu.
Safari ilianza. Walitembea siku nyingi, walipanda milima mirefu, waliteleza kwenye barafu, walilala kwenye baridi kali. Wakati mwingine walifikiri wasingeweza kuendelea, lakini waliendelea hatua moja baada ya nyingine. Baada ya takriban siku 10 za mateso makali, walifika eneo lenye dalili za maisha. Kwa mbali walimuona mchungaji. Walijaribu kumuita, lakini mto mkubwa uliwatenganisha. Hakuweza kuwasikiliza vizuri. Kwa bahati mzuri walifaulu kumfikisha ujumbe. Kwa bahati mzuri walifaulu kufikisha ujumbe. Mchungaji huyo alielewa walichokuwa wakisema, akaenda kutoa taarifa. Mamlaka zikaanzisha operesheni ya haraka ya uokozi. Helikopta nazo zilitumwa milimani. Baada ya siku 72 za mateso yasiyoelezeka, manusura 16 waliokolewa. Walipotolewa kutoka milimani, dunia nzima ilishtuka. Watu walikuwa tayari wamewaomboleza. Hakuna aliyedhani wangekuwa hai, lakini walikuwa hai. Wamechoka, wamedhoofika, lakini wameishi. Habari yao ilienea duniani kote. Ilikuwa moja ya simulizi kubwa zaidi za ushindi wa roho ya mwanadamu dhidi ya mazingira magumu. Mpaka leo, simulizi hii inafundisha jambo moja muhimu. Mwanadamu ana nguvu kubwa ya kupambana kuliko anavyofikiri. Wakati kila kitu kinaonekana kuisha, bado kuna uwezo wa kusimama, uwezo wa kupigania kesho. Na wakati mwingine, muujiza mkubwa si kuokolewa, ni kukataa kukata tamaa. Hii ndiyo simulizi ya kweli ya manusura wa milima ya Andes. Kama umevutiwa na simulizi hii, andika maoni yako na usisahau kufuatilia GBC Africa kwa simulizi nyingine za kweli kutoka duniani kote. Mimi ni Wycliffe Omae.